Hello, karibuni darasani. Leo tutakwenda kusuka salsa ya kama ambavyo unaiona, tutasuka YEBOACHIA ya salsa, ni nzuri na inapendeza zaidi. Kama ambavyo unajua, YEBOACHIA ni moja kati ya style pendwa, lakini ni moja kati ya style ambayo haichuji. Tutaanza kusuka kama ambavyo tunasuka tu yeboyebo, kisha utaongeza rasta yako, utasuka mara ya kwanza, mara ya pili, kisha utaongeza tena nywele yako. Upande wa chini utaachia nywele yako moja. Utasuka tena mara ya kwanza, mara ya pili, upande wa chini utaachia nywele yako tena na kuongeza rasta. Usukaji huu tutautumia kusuka kichwa kizima, mara ya kwanza, mara ya pili. Ukitaka kusuka mara tatu unaachia nywele kwanza chini ndio unaongeza nywele nyingine. Naomba nikwambie, wakati naendelea kusuka nywele hii, hakikisha una subscribe channel yetu. Anayesuka hapa ni mwanafunzi wetu, amejifunza na hatimaye ameweza. Wanafunzi wetu wako vizuri sana, tunawakaribisha kwa mafunzo jamani. Kwa tunaendelea kusuka sasa. Sasa tena mara ya kwanza, mara ya pili, utaachia rasta yako. Kwanza, mara ya pili, utaachia rasta tena upande mwingine. Kadri unavyosuka ndivyo unavyoachia nywele yako. Nywele hii ambayo unaona tayari imeshaachwa, imeshaanza kutokea, baadaye tutakuja kuigeuzia upande huu mwingine. Yes, just like tunavyosuka tu mbinjuo, lakini katika kuongezea rasta, unapoongeza rasta nywele nyingine unaiacha, nyingine unaendelea kuisuka. Tutaendelea kusuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Hii ni salsa. Nakumbuka katika baadhi ya video ambazo tayari tulikwisha fundisha kusuka YEBOACHIA, tulitumia rasta za kawaida, lakini unaweza ukatumia salsa, ukatumia ailsa. Ni moja kati ya nywele ambayo mara nyingi huwa inatumia kusukia YEBOACHIA. YEBOACHIA ni nzuri na ni nywele ambayo haiwezi kuchuja leo wala kesho. Kwa wale ambao mnahitaji kujifunza, karibuni sana katika mafunzo yetu. Sisi tupo Tegeta Azania. Kama ambavyo nimekwambia hapo awali, anayesuka ni mwanafunzi wetu, ajifunza na hatimaye ameweza, na wanafunzi wetu wapo vizuri sana. Vile vile namba zetu ya simu ni 0657292650. Mwonekano huu ndo mwonekano wa mwisho, lakini naomba nirudie tena kusuka nywele nyingine ili upate kujifunza zaidi. Kwa wale ambao labda hukuelewa mstari wa kwanza, mstari wa pili pia unaweza ukaelewa vizuri kabisa. Kata mstari ambao utakuwa umenyooka kama hivi ambavyo unaona mwanafunzi wetu anafanya. Kisha utaanza kuisuka nywele yako taratibu kabisa bila haraka yoyote. Unapokata mstari, hakikisha mstari wako unakuwa umenyooka vizuri. Mstari ukinyooka upande wa nyuma, make sure unaweka nywele chache zaidi ili usije ukafikia mwisho unakuta nywele umesuka upande mwingine, nyuma nywele imepelea. Zingatia sana katika ukataji wa nywele. Kama una swali niandikie katika sehemu ya comment. Kama kuna hairstyle ambayo unatamani kujifunza, pia niandikie katika sehemu ya comment. Sisi tupo Tegeta Azania, jijini Dar es Salaam. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba za simu ambayo ni 0657292650. Tutaanza kusuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Tutachukua nywele kidogo kwa ajili ya kuanzia upande wa mbele. Nyembamba kabisa, chache kabisa, ndogo sana kama hii ambayo unaiona. Yes. Kisha tutaitenga katika kichwa chetu kama hivi na kuanza kusuka nywele yetu. Tutasuka, tutegea katika sehemu tatu, mara moja, mbili, tatu. Kisha tutaanza kusuka nywele yako. Utasuka kidogo ili uanze kupata ile ncha ya upande wa mbele. Kama ambavyo unajua YEBOACHIA mara nyingi tukisuka zinakuwa zina ncha. Kisha utaongeza rasta na kuanza tena kusuka. Rasta hii ya pili unaweza ukatembea hatua kadhaa, yani ukasuka hata mara tatu, mara nne au mara tano ili kuipa nafasi ile nywele ya mbele kabisa ionekane, kisha ukaongeza rasta yako au ukatembea na rasta ambayo ni ndogo.
I hope utakuwa umejifunza, lakini pia umeenjoy the video. Niseme asante kwa kuangalia na tukutane katika video ambayo inafuata. Bye bye.